Mtu kaimba wimbo mkubwa, msanii wa kwanza kuimba na wasanii wa Marekani ni Alikiba. Wote Alikiba utamfanisha na msanii gani? Kaimba na msanii nguli kama R. Kelly. Wewe unaona msanii kama Harmonize kaimba na msanii mkubwa kama Awilo Longomba, wakati huo hujaja mjini, hujategemea kuja mjini. Wewe vipi?
Sasa sikia.
Hawa wasanii wadogo tuko tunawabeba.
Ni sawa, ni sawa.
Ni haki yetu kuwabeba wasanii wadogo. Mimi leo hivi nionekane simsupport mtu kama Mwambino kwa sababu ya udogo wake, nisimsupport. Simsupport mtoto wetu kama Zuchu. Nitakuwa mjinga. Nitakuwa mjinga na mimi siko tayari kuwa mpumbavu.
Sasa
Lazima wasanii wadogo tuwashike. Mimi leo nimeonyesha kazi. Huyu msanii mdogo nitamshika Diamond, nitamshika Zuchu, nitawashika na nitawaomba mtu kama Harmonize, mtu kama Alikiba wawabebe. Wawabebe, wawapeleke mjini.
Mwijaku, sawa, tumekubali kwamba sawa ni wadogo, lakini pale kwa kuna nafasi ya kusimama nyuma ya Alikiba na ukasema, lakini umekuja hapo kwa wasanii wadogo.
Naam. Ili niwainue. Hiyo sasa ndio maana halisi ya kuwabeba.
Na Mwijaku
Kwa sababu nikiwaacha wakubwa nitaona hawa wataenda.
Mwijaku
Nikikaa hapa wataenda. Sio, umenielewa? Nikikaa hapa wataenda. Wakienda nao watakuja kukua. Sasa nikisema ni Alikiba kashakuwa likubwa, li entity likubwa huko. Yuko huko, mtu kashafanya kazi na wasanii wakubwa kama R. Kelly. Leo nikae nizidi kumpromote na promote nini? Mtu lina mafanikio makubwa. Mtu kama Harmonize saizi lipo Kenya huko na Konde Gang nzima, linatangaza utalii wa ndani, linatangaza kila kitu. Hawa wako wapi? So wanafuturu.
sawa, ulivyoingia hapa mara ya kwanza Mwijaku, mara ya kwanza ulivyoingia hapa, ulivyoingia tu MVP, ulivyoona picha ya Diamond ambayo pia yuko kulia kwako, kitu gani kikikuijia?
Niliwapongeza hawa MVP. Nilisema hawa kweli ni wazalendo wa kweli. Ndio maana nilipofika hapa nilishika simu nilimwambia kijana, boss yuko wapi? Nilimuuliza. Meneja ulichelewa. Nikasema lazima nimpongeze meneja kaonyesha uzalendo. Tusiwaache wasanii wadogo, tusiwaache. Tunapowaacha tutaonyesha makundi. Mtu kama Alikiba na Harmonize wameshakuwa wakubwa. Tayari ndio maana unaona sasa hivi kama Harmonize yupo Kenya anatangaza mazuri ya Tanzania. Hawa wenzetu watoto wadogo mbona wapo wanahangaika na kufuturu, wanafuturu mara wamefuturu hapa, wamefuturu hapa, wanatetema na kufuturu. Ndio na watoto tatu wabebe kwa sababu wao wana focus kwenye kufuturu ndio tuwabebe. Hapana. Tuwabebe, tuendelee kuwabeba kwa nao. Hawa wakubwa tayari watutangazie, wao wapate futari.
Lakini jambo la kufuturu Mwijaku ni jambo jema unajua.
Ndio, kwani nimekataa? Mimi mwenyewe nafuturu, ndio maana nakwambia wanafuturu. Ni jambo zuri kwa udogo wao. Udogo yeye mtoto anakimbilia futari. Wewe weka futari usiku uone mtoto atakimbia nini? Mtu mzima atakimbilia futari. Atakisha mmekula kwanza nyinyi, yeye atakunywa maji ataangalia mmekula, mkishakula ndio atafutari.
Lakini Mwijaku
Wewe kwenye nyumba yako inafuturisha, ukiweka chakula pale ukisema tu Allahu Akbar, nani anakimbia futari wa kwanza?
uone Harmonize
Ngoja kwanza tujibu, nani anakimbia futari? Basi. Basi.
Mwijaku, lakini pia msanii wako Harmonize mara nyingi tunamuona anajisnap na anaweka Insta story, mara anavuta kama vidude fulani hivi, sio ni vidude gani vile. Huoni kwamba yule ni mtoto wa Kiislamu, lakini pia Diamond Platnumz ni mtoto wa Kiislamu, amefuturisha jambo jema. Zile snap za Harmonize kwenye mitandao ya kijamii unahisi ni jambo zuri pia kwa msanii wako?
Kila mtu ni mchunga na kila mchunga ataulizwa alichochunga. Kila mtu ni mchunga na kila mchunga ataulizwa alichochunga. Nimeshawahi kumwambia mwezi wa Ramadhani kuna vitu viache, kuna vitu vifanye. Nimeshauri, nimetoa swali, yule miaka 18, zaidi ya miaka 18, ana haki afanye, ana haki asifanye. Siwezi kumuingilia mimi. Ila mimi kama rafiki yake, mtu wake karibu, nilishamwambia mwezi wa Ramadhani, tena nilimwambia njoo tufuturu, tukae, tufanye ibada kipindi. Kwa hiyo kuna vitu vingine dunia huwezi kusema ni mwingine, wewe bwana usitoke nje. Sheikh, nchi na katiba na sheria, nchi haiongozi na imani za dini sheikh. Hii nchi na katiba na sheria. Sasa leo nikwambie, kwa nini umetoka mwenyewe kiduku? Kwa nini umetoka mwenyewe kiduku kipindi mwezi wa Ramadhani? Kwa nini uvai kofia? Ujistiri, umevaa kaptula kwa nini? Siwezi kuingilia hivyo, ila nitakukumbusha kila mtu ni mchunga na kila mchunga ataulizwa alichochunga. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema sumu taswih, fungeni mtakuwa na afya. Hiyo ni hadithi ya Mtume Muhammad. Lakini Mwenyezi Mungu anasema inna ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaikum siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum. Mwenyezi Mungu katika Qur'an amesema tumefaradhishiwa kufunga kama walizofaradhishiwa watu waliofunga kabla yetu sisi. Kwa hiyo kama hizo zote aya zimesemwa na zinasomwa, mimi ni nani? Alafu funga ya mtu ni siri ya mtu, Sheikh. Kuna mtu anaweza kapa kababuka midomo, ukajua kafunga, kumbe ni kobe hatari. Huyo unayemwona ameshika masigara pengine ana fadhila kubwa anazifanya ambazo hatuzioni. Huyo unayemwona anasema anavuta sigara kuta anajionyesha mwili wake, pengine ana fadhila kubwa anazifanya. Wewe mimi naye tunajua pengine Harmonize ana vidonda vya tumbo. Tunajua. Pengine anafuturisha watu kila siku, maana ukiwa unaumwa vidonda vya tumbo kama ufungi unatakiwa ufuturishe watu. Pengine anafuturisha kibaba kila siku, tutajuaje? Kwa hiyo kuna vitu hatuviwezi kuviingilia.
Kwa sababu imani ya mtu atakuwa hahuna ucha Mungu wa mtu umo ndani ya moyo wake, hatuwezi kujua. Mimi mwenyewe hapa mmeniona na makazi yangu, pengine sijafunga. Shehe, funga ya mtu anajua yeye na Allah. Siwezi mimi kusema Harmonize afungi, wala sitaki kuchuma dhambi. Mimi najua ni Muislamu, najua anafunga na nimemwambia tutaikula Idi pamoja.
Sawa, waga na kudisappoint labda baadhi ya vitu.
Hamna anachonidisappoint. Ni msanii mkubwa hawezi kunidisappoint kitu kwa sababu anajua what is right, what is wrong. Anajua hiki kinatakiwa nifanye, hiki kinatakiwa nisifanye. Anajua. Kwa hiyo sioni hamna anachonidisappoint.
Kwa mfano labda kumuona anavyovuta sigara hivi na Ramadhani mchana, wewe unajifeel vipi ukiwa kama mtu?
Sijawahi kumwona mchana. Nyinyi mnaziona clip zile. Unakuwa inakuwa kiki vipi pale ni mchana? Pengine yuko chumbani kawasha taa.
Kuposti tu kwanza.
Kuposti kwa sababu ukurasa wa Instagram, Facebook unahusiana vipi na dini?
Wewe unaweza ukaposti unakula mchana na Ramadhani.
Wapi?
Mchana.
Kama nimekula usiku nimeposti status imekaa.
Wewe nijibu swali. Unaweza ukaposti.
Inategemea na mapenzi ya kitu gani napenda. Mbona mimi namposti mke wangu?
Mke ni kitu kingine.
Ni mke yeye hawezi kuposti mwanamke kwa sababu hana. Kwa umeona? Yaani naposti kitu kutokana na mazingira niliyokuwepo.
Kwa Harmonize hajawahi kukudisappoint hata.
Hajawahi kunidisappoint. Hajawahi kunidisappoint. Ni kijana mnyenyekevu, ananisikiza, nikimpigia simu anapokea kwa wakati. Na hata kama akupokea akikuta miss call atakupigia. DC vipi? Kuna moja mbili tatu nne. Juzi nimwambia njoo tufuturu, akamwambia bwana Mwijaku leo nimepata sehemu na sehemu nakwenda sitafuturu.
Okay.
Simple and clear.
Sawa. Ndio. Tulikuona siku ya msiba of course wa Rest in Peace Mangazoro, ulikuwa na Kajala, unajaribu kumshauri arudi kwa Harmonize na nini.
Sio arudi, waweke wazi. Swala la kurudi zamani lishamalizika hilo.
Sawa.
Sema tunaomba waweke wazi. Sema tuombe sasa hivi familia ziweke wazi, familia zote mbili. Hilo ndio la kuongea. Yaani tuseme mimi pale nilikuwa napambana na Kajala, familia ziweke wazi. Zote familia mbili zikae pamoja, ziweke wazi, wapange lini siku ya harusi.
Okay, kwa hiyo washamalizana. Kwa nini Harmonize anaandika mitandaoni?
Unauliza taarabu Pemba. Lazima andike, si mtu mpenzi wake. Mimi mbona kila siku namposti mke wangu, utauliza kwa nini kila siku namposti?
Kuandika ukiwa na mtu wako tayari na kuandika kama unaomba msamaha.
Mimi kila siku namsifia mke wangu mzuri. Si niko naye ibidi tosha.
Anaandika ngoja kwanza basi.
Ukiwa upo na mwenzio, ukiwa ulimkosea, kila siku muonyeshe kama unamwomba msamaha.
Yani anamaanisha hajarudiana naye bado.
Sawa, wewe unaona hivyo, mimi ndo ninakwambia sasa kama utakufuata maandiko. Mimi ndo ninakwambia. Hapo nikwambia saa ngapi anaingia? Au nikwambia saa ngapi wanaendaga?
Wawe wapi?
Vipi bwana? Mpaka tulimsimamisha usitupikie iftari sasa hivi kwa sababu mwezi wa Ramadhani. Baada ya mwezi wa Ramadhani pilau ya Eid atatupikia nani? Mama Paula.
Kwa hiyo nani hapo ndo unahitaji ni iwe ya namna gani? Maana Kajala ni Mkristo yule.
Ndoa sasa hapo siwezi kuingilia familia. Yaani katika kitu ambacho sitakiwi ni hicho. Wale watu wazima watapanga. Mungu akiwajalia mambo yao vizuri, wakitaka kuona watapanga.
Okay.
Yaani useme ningie bwana mimi nataka mbali. Huko pabaya. Imani ni kitu kigumu sana. Hujui Kajala amekuwa vipi kiimani, Harmonize amekuwa vipi kiimani. Kwa hiyo sitaki kuingilia huko. Na sehemu ya imani huwa nakuwa muoga sana mimi.
Mwijaku, ni mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Ndio. Ndio.
Unajisikiaje unapozungumza uongo mbele ya media?
Mimi siwezi kuzungumza uongo, nazungumza kwa kitu ninachokiona.
Hebu angalia kamera na umefunga.
Nazungumza mimi nimefunga, siwezi kuzungumza uongo, nazungumza kitu nilichokiona. She, nakupa mfano.
Hapo sio ulichokiona, ulichothibitisha.
Nakupa mfano.
Una uhakika, una ushahidi.
Wewe sawa, wewe hujarudiana na mimi, tunaongea na simu kutwa kucha. Tunaongea nini? Yaani wewe hujarudiana na mimi, tunaongea na simu kutwa kucha. Tunaongea nini? Hilo la kwanza. Sawa? Wewe hujarudiana na mimi, tumegombana, nanunua zawadi unaivaa. Utaelewa nini? We mtoto, Sheikh, mimi mtu mzima, mimi nina imani. Utaelewa nini? Leo wewe umtaki Mwijaku, nimenunua kofia, nimekwambia kofia bwana jamani, kofia inampelekea ndugu yangu Bongo 5. Alafu umechukua umeivaa. Watu waamini kuwa mimi na yeye tuna ugomvi. Mimi na yeye tuna malumbano, waamini hivyo?
Hawezi kuamini.
Wataamini nini?
Mko sawa. Range inakuja lini?
Mwijaku, swali la
Range sijui. Kwa range sijui, mimi najua ipo njiani inatoka South Africa inakuja huko. Ni mwendo mrefu.
Mwijaku.
Ngoja nijibu kwanza.
Ngoja ajibu basi wewe.
Sheikh, sasa najibu ndugu yangu. Kwa hiyo mimi sitaki kuwa mnafiki. Range sijui, najua inatoka safarini na kwa mujibu wa kinywa cha muhusika inatoka South Africa inakuja Tanzania. Siwezi kusema nimeiona ipo safarini, nitadanganya, nitaongea urongo. Itaingia lini nitaongea urongo. Mimi sio dereva. Sijui anapata misukosuko ngapi. Lakini kikubwa najua zawadi zilizonunuliwa na bwana mkubwa zimemfikia muhusika, kasoro maua tu ndio ya kumfikia.
Okay. Ila kwenye kupika futari mmemsupisha kidogo.
Nilikataa, nikamwambia katika kitu utachopeleka ikiletwa futari ukila utapata dhambi. Sio halali yako.
Ila wako sawa.
She, sasa mimi nakupa kofia yangu vaa, simu yangu tumia. Tuna ugomvi. Dada yake yule alozaliwa naye Chitoholi huko kaja na mjini. Asema wakae wafume nazi, wakune nazi.
Wewe umeona Tanzania kuna urafiki wa mwanamke na mwanaume? Huyu bwana mdogo si unaona kila akifanya mtu rafiki yake anatembea naye. Ndio maana halisi hatuna urafiki wa dada na mama. Yaani mimi nikae nikununulie kofia, nikununulie mdoli, nikununulie nini vote, afu tuwe kaka na dada. Shekhe, akili ya kuambiwa changanya na ya kwako shekhe.
Kwa hiyo
Tunatafuta njia namna gani jamii itapokea.
umesema mwezi mtukufu huwezi kusema uongo, si ndio? Nilifanya interview na wewe pale Palm Village. Ukasema, ukamtaja mwanamke ambaye pia anaenda kuolewa na Diamond. Na baadaye Diamond alikuja kupewa ubalozi na kampuni kubwa ambayo hatuwezi kuitaja hapa. Huoni kwamba Watanzania wadanganya kwamba Diamond anaenda kuoa?
Sikudanganya.
Umedanganya.
Sasa nisikize basi niongee. Nisikize nisikize niongee. Mimi nilipigiwa simu na Mwambino. Nilipigiwa simu na eti Mwambino, nilipigiwa simu na Raula Rashidi Maguru Kumbwani. Nilipigiwa simu na nani? Raula Rashidi Maguru Kumbwani. Mwijaku, kwa nini umetoa siri ya uchumba wangu? Yaani mimi nakupigia simu nakwambia kwa nini umetoa siri ya uchumba wangu? Mbona una kiherehere? Mpaka familia imeingia kati. Kweli napigwa simu gumzia, sisi tunataja kabisa kwa majina yetu matatu. Tutakushtaki, umeharibu hili jambo na sisi tunalivunja kwa sasa, tunalistopisha. Unataka nimwamini nani? Kama nimepigwa mkwala hivyo. Kama wakupata dhambi wao walionipigia simu, sio mimi. Nimemwambia kwa nini umetangaza uchumba? Kwa sababu imani yetu inasema ficha uchumba tangaza ndoa, na kweli dini ya Kiislamu inasema hivyo, ficha uchumba tangaza ndoa. Wameahirisha. Mwambino bwana mdogo patoka kaja na kitu kingine, nitamkatalia. Nitamkatalia.
Wewe ulijisikiaje mara?
Ulidanganya sasa.
Mimi sikudanganya, nimepigiwa simu, mimi niliongea kitu nilichokijua, lakini nilipigiwa simu na Raula Rashidi Maguru Kumbwani. Kwa nini umetangaza uchumba wetu? Walitaka kunishtaki mpaka niliomba radhi. Nani ambaye hakuona niliomba radhi? Niliomba radhi familia ya Maguru Kumbwani. Niliomba radhi na nimepanga. Nani asijua familia ya Maguru Kumbwani? Nenda Morogoro, familia ya Maguru Kumbwani ni kubwa, ni wafanya biashara kubwa, wana mahoteli makubwa Mzumbe kule, Changalawe, wana mahoteli makubwa. Ukienda Fokolendi kule wana mahoteli makubwa, ukienda Kilakala shule ya wanawake ile, wana majumba makubwa na mahoteli makubwa. Na nimepanga siku ya Idi nitaenda tena Morogoro kwenda kuwataka radhi personal, na ikiwapendeza nitapiga picha na mzee Maguru Kumbwani ili mumuone, maana watu mnaongea mwenyewe mzee Maguru Kumbwani, pigane picha na nitamwomba azungumze kama hakunionya.
Okay. Bwana, okay.
Kwa hiyo siwezi kuongea urongo, mimi napokea simu, nafuata maelekezo ya simu.
Ushauri mmoja kwa Harmonize na Kajala katika penzi lao jipya.
Kwenye tena nena kuonya, usije ukashauri watu kwenye mapenzi.
Mwanzoni alikosea Konde.
She. Usimshauri mtu kwenye mapenzi, maumivu anajua yeye. Maumivu anajua yeye, kosa analijua yeye. Mimi leo ukiniambia fulani kaachana na mtoto, siwezi kujua maumivu anayopitia. Mimi nimeacha wanawake wangapi? Lakini huyu nilokuwa naye, kwa nini namthamini? Kwa nini namheshimu? Kwa nini namtunza? Kwa sababu unajua nilichokipitia. Kwa hiyo maumivu ya mtu usimshauri mtu kwenye mapenzi hata siku moja. Utamshauri atakaa wenyewe. Umemsikia Mwijaku kuna makofi yake. Eti ananishauri eti nikuheshimu. Kwani si hatuheshimiane? Atupishe huko. She, mapenzi yaache kama alivyo. Ukiwaona furahia, wakigombana waombee msamaha, warudiane. Maliza. Niwashukuru sana ndugu zangu waandishi wa habari.
Swali langu la mwisho. Kuna watu baada ya wewe kusema kuwa Mlima Kilimanjaro huko Arusha wakasema unasema tu una degree na nini na nini, lakini hivyo ulivyokuwa navyo hata vyeti ulivyokuwa navyo vinawezekana vikawa ni feki. Hii unaizungumzia vipi?
Hivi kwa serikali hii unaweza ukaanika vyeti? Mimi niliweka vyeti vangu mtandaoni, sijaviweka. Niliweka vyeti vya O level, vyeti vya form 6 na vyeti vya chuo. Division 1 inaonekana pale. Hivi serikali hii unaweza kuweka cheti feki? Si unachukua unapotea. Hivi leo mimi nikitaje chuo kama University of Dar es Salaam, chuo kinachotambulika duniani, niseme nimesoma pale afu kumbe sikusoma pale, unafikiri kile chuo kitakaa kimya? Yaani waseme kwa nini unadanganya umesoma kumbe kusoma, unashtakiwa. Mimi nimeonyesha cheti cha form 6 division 1 kina nembo na saini. Leo nje niseme cheti feki, cheti kingekuwa feki ningeachwa, ningekuwa nishapotea saizi. Na ndio maana watu ambao hawakusoma hawezi kusubutu kuweka vyeti. Unaweka vyeti, mimi nenda pale nani pale Wizara ya Elimu, nenda University of Dar es Salaam, una kumbukumbu zangu, utaambia bwana, huyu hapa. Aris pale nafunguka inanisoma bwana, huyu hapa. Nenda pale TCU ana kumbukumbu zangu bwana, huyu hapa. Na nisiwafiche, mimi nilikuwa wakati nasoma nilikuwa sishindikizi watu. Mimi nilikuwa nashindikizwa. Nilikuwa sishindikizi, sijawahi kupata division 2 mimi. Maumivu ya division 2, division 3 siyajui. Labda nyinyi waandishi ambao mmepata division 4 mmerisiti, mtuambie maumivu hayo yakoje. Mimi sijui maumivu ya kurisiti.
Mwijaku, jana juzi tumefanya interview na Fred.
Alafu tena nikwambie kabisa, niwaambie kabisa. Umeona uwekezaji wa hapa? Huyu aliwekeza hapa yuko Marekani. Hawezi kuchagua mtu mbumbumbu.
Tajiri Mo hawezi kuchagua mtu mbumbumbu. Ndio maana hata walokuja kutengeneza shisha hapa, usifikiri hawa watu wa mtaani sio wameokota sio cha mpango pakavu. Walokuja hapo aliangalia vigezo, sifa. Wahudumu wa humu utakaowaona, tajiri alichagua vigezo na sifa, sio tu elimu. Wana exposure. Mimi nina exposure. Sio mtu umesoma na division 1 basi unataka wanune tu. Na division 1 mimi. Kisha na division 1. Oh, nimefaulu, nimesoma vyuo vikubwa. Hapana, kuwa na exposure. Na ndio maana unaona tajiri kama Mo akasema hapana, namtaka DC Mwijaku hapa. Na hapa mimi waandishi nataka niwape siku ya Idi, waandishi wote mlokuja leo. Meneja na waandishi wote hapa, naomba wape lunch, wape vinywaji bure siku ya Idi. Wote nyinyi mje waandishi. Naomba meneja kumaliza hapa, chukua idadi yao, majina yao pale, vinywaji bure, chakula bure siku ya Idi. Venue hapa wakae. Siku ya Idi. Tajiri kutoka Marekani nimetoa oda, waandishi wote hapa. Hakikisha unachukua karatasi, unachukua majina yao. Mtu kama kila mtu aje na mpenzi wake, kila mtu aje na mpenzi wake au rafiki yake, mule chakula, vinywaji bure.
Kwa wale ambao yuko single.
Wape. Kama uko single njoo na rafiki yako mpendaye. Ila mtakuja venue ile pale mtakaa bure na mimi nitakaa na nyinyi pale siku ya Idi mosi. Sawa?
Nimekuwa.
Hilo lifanye. Na bosi mimi nitaongea naye kutoka Ulaya, nitaambia nimewapa ofa waandishi wa habari waliokuja leo wote.
Okay.
Mwijaku, swali la tulifanya interview na tajiri yako Vunja Bei, akawa yeye anadai hajawahi kuwa na ex. Mwaka jana alituambia kwamba anaoa, ilikuwa mwezi wa 6. Baada mwaka ukapita hajaoa, lakini pia jana ametuahidi pia mwaka huu mwezi wa 9 anaenda kuoa tena.
Sio muoaji huyo. Sio muoaji. Sio sema Fred Vunjabei, sio muoaji. Kama kuwa angemuoa dadangu, huko kwingine hamna kuoa. Tusali lingine.
Ndizi, swali langu
Mbona dry hivyo?
Sio muoaji sasa ndio nakwambia. Hana mwanamke wa kuoa, hata mwanamke gani? Hata mwanamke gani? Sema mapeni content nini nimeenda nayo? Hata mwanamke gani?
Sasa
Kama angekuwa anataka kuoa, alipata mwanamke wa maana,
kwani wameachana?
Nani?
ana vigezo vizuri, akashindwa kumuoa.
Hamisa
Hamisa.
Angemuoa dadangu, ana sifa zote mwanamke.
kwani alimwacha?
Sijui kaachwa.
Kwani kati ya Fred na Diamond nani ana mzigo?
Mzigo gani?
Pesa.
Chapati.
Nani?
Chapati.
Yaani kati ya nani na nani?
Kati ya Fred Vunjabei na Diamond Platnumz nani ana mzigo?
Ana chapati.
Yaani mwenye hela. Mwenye hela za kushare au za binafsi?
Yote.
Ah, share.
Network.
Ah, ya mpunga.
Eh.
Ah, jamani mnyonge mnyongeni haki yake mpeni. Mnyonge mnyongeni haki yake mpeni. Mwambino ana hela. Nisiwafiche. Alafu ana mkono wake sio kiliwanzenza.
DC, na maana kweli mkono wake ni Kimaluta ama?
Mnyonge mnyongeni. Ah, mkono wake sana papatu nyuma sana.
Kwa hiyo Fred Vunjabei hana mzigo.
Mzigo anao, lakini Mwambino ana mzigo anatoa.
Ah,
Huyu underground, jamani ngoja niweke sawa. Mzee mkanikoti vibaya, nisikizeni vizuri. Mwambino huyu underground. Huyu mtoto underground Mwambino ambaye tunatakiwa tumbebe naye afike awe kama kina Alikiba, awe kama kina Harmonize. Huyu mtoto hachezi kiliwanzenza.
Maana yake nini?
Eh?
Maana yake nini?
Unawachanganya Watanzania na Kiliwanzenza.
Misemo ni mingi sana.